Umeelewa? Mechi na Singida nao vile vile ni sare. Mechi na Simba Yanga amefungwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema marefari wakikaa kwenye uhalisia wa mpira, TFF na bodi ya ligi wakikaa kwenye uhalisia wa mpira juu ya mechi za Yanga, tutayaona mengi sana msimu huu.
Bana, mashabiki wa Young Africans wanasema ya kwamba ingekuwa Simba mmefungwa lile goli moja basi kelele zingekuwa nyingi sana, wazee pengine wangeinuka tena.
Sasa wewe nikuulize, hivi sasa hivi ukiulizwa Simba na Yanga bora nani? Azam kakutana na Simba kafungwa ngapi?
Fungwa mbili
Alafu kapigwa mpira mwingi mno.
ile ya Zanzibar ile.
Umeelewa? 2-0 na mfululizo tumeanza kumchapa tatu kwanza. Kama unakumbuka. Tulimpiga chuma tatu. Si unakumbuka? Mechi ya mwisho ya ligi kina Chasambia, kina Barua. Chuma tatu. Mechi ya pili kaipeleka Zanzibar. Na niko fainali ya Muungano tukamgonga kule kule. Ya ligi kaamua peleke tena Zanzibar tumempiga 2-0 kule kule. Sasa wewe leo mtoto mdogo yule anakusumbua, hapo wewe useme Yanga bora kuliko Simba. Simba wana timu, isipokuwa maneno ya wachambuzi na waandishi wa habari ndio mnaowaponza hawa watu. Hizi timu mtakuja mnaziponza kutokana na maneno ya wachambuzi. Kwa sababu wachambuzi mpaka sasa hivi wamesimamia Simba bado haijaungana. Simba mbovu. Simba ina wachezaji wa kawaida. Simba ina wachezaji wa kawaida kwa mtu mwenye akili timamu. Kama una akili timamu angalia APR alivyokutana na Simba amefungwaje, alafu APR alivyokutana na Azam. Muangalie Tabora alichofanywa, muangalie Fountain Gate alichofanywa na anachoendelea kuwafanya watu Fountain Gate sasa hivi. Umeelewa? Muangalie Yanga alichofanywa na Simba mpaka refari Kayoko anaamua kuingilia kati. Alafu nenda kamwangalia Azam alichofanywa, alafu muangalie Yanga alichofanywa na Azam, ndio utajua Simba wana timu ya aina gani. Alafu nenda kaangalia ile mechi ya Mashujaa, ndio utajua Simba mwaka huu ina wachezaji ambao wanajicommit. Yaani commitment yao iko ya hali ya juu. Hawakati tamaa. Dakika 95 Awesu asema hakuna, hatuwezi kurudi nyumbani. Yaani Kigoma huku umbali huu kilomita 1356 turudi na pointi moja huku, huku hakuna, huku lazima turudishe na pointi tatu. Na mashabiki waliokuja tutawaeleza nini sisi? Awesu bado anakuja namna hii.
Na waka moto.
Katengeneza nafasi ya kwanza ile amemuingizia Mukwala penalti, refa akakataa. Sawa, haina shida. Dakika 95 inapatikana kona ya kwanza inapigwa. Inapatikana kona ya pili inapigwa, Mukwala wa kama Ahmed Ally alivyosema. Ndio ujue Simba wana timu ambayo haikati tamaa. Wachezaji wadogo nishaongea. Unapokuwa na wachezaji wadogo, wachezaji hao wanakupa commitment kubwa. Kwa sababu hawa wanahitaji wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini unapokuwa na wachezaji, ina maana wachezaji wadogo hao wanakuwa moderate potential. Grafu zao ndo zinapaa. Umeelewa? Lakini unapokuwa na wachezaji wakubwa wenye majina makubwa ambao grafu zao zishafika katika maximum peak, mtu kama Chama ashafika kwenye maximum peak, ndio maana sisi Edo tukamwacha kwa sababu grafu yake ishafika kwenye maximum peak. Mtu kashacheza mpaka lile Ufaransa, Belgium, Uturuki zote kashacheza. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji kama hao huwa commitment zao zinakuwa za hali ya chini, ndio kina Aziz Ki, kina Pacome. Akiamua siku anacheza, anajicommit. Siku akiamua ana relax. Ndio maana umeona Aziz mechi imefanya nini? Imemshinda. Ina maana kashafika kwenye maximum peak. Kashacheza kwa upinzani mkubwa, Mamelodi kawasumbua kafanya nini? Alafu hawajamuuza. Kwa hiyo amebakia naye ndani ya timu. Mchezaji kama ule mtoe, lete watu wadogo ili wale watoe commitment, wachukue mfano wa Azizi kwamba Azizi alijicommit akajituma akauzwa. Lakini leo mchezaji amejituma, ameshaonyesha, wewe hutaki kumwachia. Aende akatafute mafanikio mengine, akatafute changamoto zingine. Mzize, mwachie aondoke. Lakini leo Mzize unaendelea kumng'ang'ania, unabaki naye. Kwa hiyo commitment yake bado inakuwa moral inashuka, kwa sababu yani nimejitahidi, nimeonyesha, natakiwa nitoke nikatafute maisha mengine, wamening'ang'ania. Kwa hiyo anacheza katika kiwango cha nini? Cha chini. Lakini Simba wachezaji wote unawaona leo, unapomgusa Joshua Mutale anahitaji kutoka. Unapomgusa Jean Charles Ahoua anahitaji kuondoka. Anaona wenzie kina Kanuti nani wako Libya huko wanafanya shughuli. Kina Pape Ousmane Sakho yuko Ufaransa sasa hivi amerudi wapi? Amerudi Raja Casablanca. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu wanahitaji kwenda mbele. Ndio maana tumesajili wachezaji wenye umri mdogo. Leo Mavambo anahitaji kuondoka. Umeelewa?
Kwa fresh.
Umeelewa? Mtu kama Kizumbi anaona kabisa nikija Simba nitaonekana Ulaya. Mtu kama Mpanzu umemuona hapa. Si vitu ameshindwa kumuuza Ulaya, kaja Simba. Anajua kabisa hapa nitafanya nini, hii ni njia panda ya Ulaya.
Naondoka.
Lazima kiwashe.
Kwa hiyo lazima akiwashe, lakini leo una Pacome kashachoka. Chama ameshachoka. Dube ameshamaliza. Mechi 8 no goal. Alafu leo unakaa Mukwala Mukwala Mukwala. Sasa muangalie, umemwona Mukwala yule?
Mpaka
Tayari tuna goli 2 na assist 3.
kafunga watu midomo sasa.
Kawafunga watu midomo. Ateba goli 2 assist 2. Leo Dube mechi ya 8 no goal. Baleke ndo kafunga goli la offside lile la juzi. Alafu unakaa unapiga piga kelele mafuadi wa Simba. Simba ni practical orientation team. Ni materialist team, ina prove kwa vitendo. Mukwala amemuongelea Mukwala tayari jana ni juzi kaiokoa Simba, kaipa Simba point 3. Awesu sijui nini, umeona kona hiyo.
Kasababisha goli bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ni materialist team, si sio idealist. Idealist ndio wale umeona. Wanaongea sana Azam atatuchambua, tulimpiga golini. Niliwaambia mimi ile mechi ya ngao ya hisani, Azam hawakuwa kwenye uhalisia wa mpira. Azam wanatangulia wanakuja wanafungua wao. Lakini uhalisia wa mpira umeonekana kwenye ligi. Azam anataka pointi 3. Twendeni kazi. Shughuli si umeiona?
Umeiona bwana.
Wamezoea mechi zao za kupretend na Singida wale wana pretend wajifanye tu wanapigana sio wanafanya nini. Yote wanatuektia tuone mechi ngumu, kumbe hamna lolote. Mwisho wa siku meta chamnata mpira linapigwa mita 20 anapiga goti eti. Wewe imegeuka penalty eti anaruka huku mpira unaingia hapa. Tete janja za nyani bwana. Wakaa kwenye uhalisia wa mpira, timu inapotea na Wazalamu washasema kidevele kiduka. Na King Kimaraga, King Kimaraga maana yake ukikiona kitu kimejaa kingi lakini kitakuja kitaisha. Kwa hiyo Yanga ilikuwa kwenye ubora ndio, lakini sasa ubora umefanya nini? Unashuka na unaendelea kushuka bado. Umeelewa?
Hii ni furaha yako wewe.
Si tuna furaha, tuko kwenye uhalisia wa mpira. Sasa mimi ni furaha Yanga kufungwa na Azam. Mimi najua nitamkamata, nitamkunyuga tayari pointi 3 zishapotea, zibakia pointi 2.
Bado pointi 2.
Pointi 2 najua mechi ya mwisho tukikutana naye duru la pili mwezi wa kwanza tunamfunga. Tutamwacha pointi 1.
Kwa hata akipenya hapa akafunga zote nyingi.
Hata ashinde hizo, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukutane sisi naye tujue bingwa nani. Mimi namwombea Mungu ashinde mechi zake zote ili hiyo mechi hiyo tukikutana tujue nani bingwa.
GBC na LSC ikawa mara ya 5 mfululizo GBC.
Nakwambiaje wewe utakuja, kwa nini ametufunga? Hii ametufunga. Yule alikuja asubuhi ya kwanza aliokota embe 5, asubuhi ya pili kaokota embe 2, asubuhi ya tatu kaokota embe 1, asubuhi ya nne ilikuwa asiokote embe akutane na nyoka kijani ya mgonge. Kayoko ndo kasababisha maembe yetu sisi, ndo kawapa tena embe zingine Kayoko. Lakini bila Kayoko Yanga alikuwa anakufa chuma tatu ile mechi kwa sababu penalti 3 za wazi. Na ile Ateba ile. Umeelewa?
Naam.
Kwa Yanga alikuwa anakufa ile mechi.
Bwana Ateba ni kama anakamiwa sana bwana.
Wanamkamia lakini wamwezi. Wakimkamia asifunge anawapa watu.
Anatoa assist.
Anatoa assist. Unaona kampa mavambo ile anatengeneza nafasi. Yaani Ateba tena, Ateba ni mzuri asipocheza central striker. Ateba akicheza second striker ni mzuri zaidi. Yaani kama namba 10 hapo. Mukwala anasimama juu, Ateba anacheza namba 10, anacheza double striker. Yeye anakuwa nyuma ya nani? Nyuma ya Mukwala. Ateba ana uwezo mkubwa sana, hata akitokea pembeni ana uwezo huu. Umeona juzi alivyokuwa na watani anafanya nini, anatengeneza nafasi. Hata ile cross aliyopiga ambayo Ngoma alionda alifanya nini? Alikosa. Ngoma ndo alikuwa aimalize ile mechi mapema. Akaanguka, lakini naye akamtengenezea Kibu, Kibu akapaisha. Lakini kazi yote imefanywa na nani? Na Simba striker wetu wote wana uwezo wa kucheza kama ma second striker. Mukwala umeona mechi ya juzi KMC pale kafanyaje? Katoa assist moja na ile akapombe kagongesha mwamba, Kapombe anamalizia na assist moja. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Sio striker wa kukaa kama Baleke unasubiria goli tu au Dube.
GBC 8 maliza na hili hapa. Mchezo unaofuata dhidi ya KMC. Vipi mmejiandaje kama wana Simba?
Mechi na KMC ni point 3 tu.
Hakuna kwa.
Kwanza ule uwanja hatujawahi kutoka bure pale chini ya goli 3, chini ya goli 2.
Lakini uwanja wao kumbuka pia.
Ule uwanja ni wa kwetu, sio wao. Ule uwanja ni wa Simba, wote kuja kuona shughuli yake. Sisi watoto wa Kinondoni vile vile. Kwani Simba makao makuu kwa? Si la Kinondoni?
Ila Kinondoni.
Sio tuko kwenye manispaa ya Kinondoni.
Hivi Msimbazi sio Ilala?
Sisi tumepeleka heshima Kinondoni.
Okay.
Simba ukizungumzia Simba, makao makuu ya Simba yako, ofisi za Simba headquarters ziko wapi?
Kinondoni.
Ziko Kinondoni. Kwa ule uwanja wa kwetu.
Okay.
Umeelewa? Kwa KMC pale, wewe ukitaka kujua ule uwanja wa Simba, Simba tunajaza uwanja. Kiingilio 10,000 afu unajaa. KMC kiingilio 2,000 si juzi, lakini wameshindwa kuujaza uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na ule uwanja. Uwanja ni wa kwetu. Pale KMC anakufa kuanzia chuma 2 kwenda juu.
Kwenda juu.
Kwa sababu tangu tuanze kuchezea ule uwanja hatujashuka chini ya goli 2.
GBC
Hadi na Coast Tulitangulia goli mbili, kosi ndo akaja akasawazisha, lakini lazima tufunge kuanzia goli mbili kwenda juu.
Bwana, maliza na hili hapa. Tumemshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally akitokea Kigoma. Alimpamba kweli kweli Steven Desse Mukwala akiluka angani anaganda kama dakika mbili, alafu anaweka wa.
Ahmed, ndio maana nikasema Ahmed Ally ni mbunifu. Ahmed Ally huwezi ukamfananisha na msemaji wa aina yoyote barani Afrika. Ana uwezo mkubwa sana wa kubuni. Mukwala yule alishasema, alishawaambia watu wakawa mpaka wanambeza. Oh, wewe ulisema striker wakawa wanaiga sijui nini. Jana si unaona juzi?
Na ilitembea kweli kweli.
Wa si umeiona ile?
Vile vile lakini.
SGR aliwaambia jamani huyu mtoto SGR wakawa wanabisha, umemwona? Sasa hivi wachambuzi wenyewe wanamuita Mutale nani? Messi. Juzi si umeona aliwatoka watu karibu ni 6. Hapa akapiga ile bahati mbaya pale uwanja wa KMC. Umeelewa? Kwa hiyo yani Ahmed Ally ni mbunifu mkubwa sana. Mbunifu mkubwa sana.
Lakini Ally Kamwe amepokea tuzo bwana.
Hivi kati ya Simba na Yanga wanaokwenda uwanjani ni nani?
Wote wanakwenda uwanjani.
Yanga wanaenda uwanjani. Umeona uwanja ulikuwa mtupu ule.
Ule
Uwanja wa Azam sio 1400 tu. Mechi kubwa kama yana nao kuja. Yanga wanaenda uwanjani. Kapewa tu. Kwa sababu ndio hivyo wananchi wenyewe sio wajiita wenye nchi wa wananchi wao.
kapewa.
Kapewa tu. Ajui hamasa, ajui nini. Kashindwa kuhamasisha mechi Medeama na Yanga. Kiingilio bure na akashindwa kuhamasisha wana Yanga kaujaze uwanja huo. Mechi na National ilikuwa patupu mle ndani. Mechi na Belouizdad ulikuwa mtupu uwanja. Mechi na Mamelodi na watu hawakujaa pamoja kiingilio bure. Sasa yeye hamasisha nini? Mwangalia Ahmed Ally. Ally Kamwe anatembea na matokeo ya Yanga kwamba Yanga anafanya vizuri na yeye anaonekana mzuri. Hivi ingekuwa Yanga inafanya vibaya kama ilivyokuwa inafanya nini? Inavyofanya Simba miaka mitatu hii.
Hiyo miaka mitatu iliyopita hiyo.
Sasa hizo ashaacha na kazi yenyewe. Watu wa Yanga waendi mpirani bwana. Akanawahamasisha nini sasa? Yanga wako nyuma katika kila kitu. Kununua jezi wako nyuma, kwenda uwanjani wako nyuma, hamasa mtaani humo wako nyuma. Yanga Ally Kamwe akachukua tuzo ya kufanya hamasa gani? Amemhamasisha nani?
Umeona ile video pia?
Video ya
Ile ya Chamazi ile.
ile ya uchawi.
Umeiona ile?
Wale si walozi. Hapo na mageti yote yamefungwa, tia weka walinzi wa hatari, mibounce hatari, wakaambua lazima mpite geti kubwa ile. Si unaona mimi nawaambiaga Yanga akipita geti kubwa hatoki mechi yoyote. Si unaona akafungwa. Sikaingia geti kubwa jana. Mimi nilivyomwona anaingia gari lao linaingia kwenye geti kubwa na wachezaji wameshuka kweli kwenye geti kubwa. Nikasema Yanga leo kashapotea. Shirikina. Wachawi wachawi ya. Mara waluke ukuta, mara waingia kwenye vigeti vidogo vidogo. Geti kubwa kwa nini unakimbia? Jana kaingia geti kubwa kafungwa. Na mechi na Simba ile na Kibdi ya Kibu Denis Mkandaji na Enoki Inonga aliingia geti kubwa akachezea mbili. Ndio uhalisia wa Yanga. Hii ndio uhalisia wa Yanga. Marefu akikaa vizuri, ule ndio uhalisia wa Yanga.
Nikushukuru sana Jibi Simba.
Asante sana.